Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Nikimzungumzia Marioo, labda Marioo ni kijana tunajua anaimba vizuri, anafanya vitu vizuri, lakini linapokuja swala la mahusiano, na sio yeye tu, vijana wengi pia, ukimuuliza upo kwenye mahusiano, jibu ni kwamba mimi siko kwenye mahusiano. Yani akikwambia siko kwenye mahusiano hamaanishi ya kwamba hana mahusiano, kwa sababu mahusiano ni kitu chochote kile, unajua eh? Lakini anakwambia mimi nafanya mapenzi, siko kwenye relation. Hii kauli kwa wanaume unaichukuliaje?
Unajua dada, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani mpaka mtu anaingia kwenye mahusiano kuna kitu anakuta anakitafuta. Kwa mfano, yani mimi labda naweza nikawa nimeumizwa na girlfriend wangu, labda pengine mtu nilikuwa nampenda, nikaumizwa naye nikabaki single. Sasa inawezekana na vidonda naumia, ninapomwona na enjoy na bwana wake mpya naumia. Kwa hiyo na mimi naanza kutafuta kaposti nipate mdada wa kupozea kidonda changu, si ndio? Kwa hiyo yule mdada nitakayekuwa naye wakati ule atakuwa sipo kwenye mahusiano, ila nipo sehemu napoza vidonda vyangu. Umeelewa? Kuna mwingine anapenda tu atulize hisia zake, yani anapenda labda pengine anaangalia pornography sana au anasikia stories za wenzake wanakuwa wanafanya mapenzi sana, anakuwa anatamani kufanya. Kwa hiyo anatafuta mdada ambaye anaweza akawa anafanya naye mapenzi. Lakini hana future naye wala nini, na yule mdada akienda pale anamwongopea vizuri tu, bwana mimi nataka nikuoe na nini na nini, lakini yeye anakuwa ana enjoy pale tu sex. Kwa hiyo kweli vijana wengi sasa hivi tunapenda sana sex sana, sio uongo. Kwa hiyo watu wengi tunatumia wadada kwa ajili ya kufanya mapenzi na hata wadada pia wanatumia wavulana kwa ajili ya kufanya mapenzi, lakini hawana future nao. Kwa hiyo mtu anaingia kwenye mahusiano, ndio maana nakwambia muulize mtu umenipendea nini? Watu wengi tunapuuzia hili swali. Mtu akikuuliza, kwani mimi nimekupenda bwana kwa sababu wewe ni mweupe mzuri, unajua kuna umenipendea yani nini kimekusukuma wewe uje kwangu? Yaani unaona nini kwangu baada ya miaka 10? Yaani kitu gani nimekuleta bwana? Mimi kweli bwana na malengo kuja kuwa na kampuni fulani ya kuweza kutengeneza labda maji na nini, lakini nimekuwa na wewe una potential fulani ya kuweza kufanya sales. Tukiweza kuungana hapa mke wangu tukatengeneza maisha, unaweza kusaidia kwenye swala la sales, mimi nikakaa kwenye mambo ya kudirect na nini kama management. Kwa hiyo naomba tu, nimeona wewe unafaa sana. Unaweza kuongea, unafanyaje, unaweza kufanya presentation kubwa nzuri hivi na hivi. Kwa hiyo you need to ask kwamba wewe kwangu umekiona kitu gani ambacho kimekuwa special sana ambako umevutiwa na hicho kitu. Kwa sababu ni zaidi, yani unajua usimpende mtu physical appearance. Kwa sababu siku unamwona kama udada, siku mkono ukiona kama umempenda labda macho, akitoboka macho utampendaje? Inatakiwa umpende mtu ambaye yuko ndani yake, kwamba Jeni ni nani? Kuna kitu kiko ndani chake. Yani zile ninazokuambia sasa, zile strengths, weaknesses ziko ndani yake. Kwa hiyo ukijua malengo yake ni kitu gani, kwa hiyo utapenda malengo yake yeye huyu mdada. Kwa hiyo hata siku moja katika miguu, katika mikono utaendelea kumpenda kwa sababu haumpendi physically, unampenda from inside, spiritual yake ndio unaipenda. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ukiona sikia mtu anakwambia sina mahusiano, ujue kabisa kwamba ni kweli hana mahusiano. Aliye naye anaweza anapata sex au anapoza kidonda, yani kuna vitu ambavyo anatafuta pale. Mwingine anampenda mdada kwa sababu kwa kuna hela. Anatafuta mtaji wa biashara. Kwa hiyo there is a reason behind kuwa na mtu sehemu. Kwa hiyo lazima uwe una ask bwana, kwa nini upo na mimi na ni kitu gani kimekuleta kwangu?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.